Huku ongezeko la visa vya kujitoa uhai, ulevi na matumizi ya madawa ya kulevya vikiendelea kuongezeka miongoni mwa walimu.
Ya kubet BBF this was.
Katibu wa jinsia wa tawi la chama cha walimu kaunti ya Embu, Bi Miriam Wawira, alisema wanawaelimisha walimu wa kike jinsi ya kukabiliana na hali ngumu ya maisha, kwani kwa mara nyingi wao ndio hubeba mzigo mzito katika malezi ya familia.
As a union, we realized in the hard economic times, we need to empower our women because they are actually the cushion of the family, they are a cushion of the society when it comes to especially these hard economic times. And more so the teachers who are very hard hit, we need to sensitize them on the times that we are living in and chart a way forward on how we are going to live going forward.
Bi Wawira akiongeza kuwa wanawahamasisha walimu kuwa macho kutokana na tishio la kudhulumiwa kijinsia au kimawazo wakiwa kazini au nyumbani.
Therefore, we also need to give them an opportunity to debrief and tell them that these things are actually happening, because you've seen several teachers committing suicide. Others are even sinking into alcoholism and a lot of drug abuse. And that is why we are here today to empower the women to be able to take it head on. Again, we're also empowering them to look at signs that may lead to them being abused, either sexually, verbally, emotionally, even physically, in our places of work due to the stress levels in the country, even in the families, and also for them to become better parents and better spouses and better workers.
Huku wakitarajia kuendeleza mipango hiyo kwa walimu wa kiume, katibu mtendaji wa tawi hiyo Jacob Karura alisikitika kwamba wengi wa wanachama wao wameathirika kiuchumi kutokana na kupungua kwa mshahara na mkato wa ushuru.
Most of our members went with empty pockets at the end of the month. They met a payslip which was leading negative because the housing levy was backdated by 2 months, and we were not very happy. This has affected our teaching force, and we want to correct this. The only way the union can do is to form such gatherings, and we are calling upon the county government and the national government to sponsor such events so that we can eradicate this.
Solidarity forever.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.